Zamda,
Vipi?
kumesha kucha, tuendelee na safari.
Sawa.
Sikita, yaani katika siku nilizokasirika leo nimekasirika tena, nimekasirika vibaya mno. Hivi yule mwanamke anapata wapi ujasiri wa kuja hapa nyumbani na kumchukua mume wake ni mbele ya macho yangu?
Lakini dada, yule mwanamke ana haki yake, afu ukiangalia yule ni mume wake.
Mume wake? Mume wake. Hivi angekuwa mume wake angekosa kumwendo, kumpa kila kitu anachokitaka? Kamuona yeye hafai, ndio maana amekuja kwangu. Na nataka nikuhakikishie jambo hili moja. Yule mwanaume ndahakikisha namweka hapa. Weka usubiri.
Kimboge, mimi siwezi na tena nimechoka, nimechoka, nimechoka kwa sababu cha kwanza hatuwezi kumtafuta mtu ambaye hatujui yupo wapi. Kwa nani? Kaondoka saa ngapi? Ye ni nani? Wewe unaona hii imekaa kaje? Imekaa ovyo kwa sababu mimi siwezi kuhangaika mtu ambaye sijui namtafutia wapi. Yuko wapi? Why? This is my name. Mimi siwezi sijui.
Huu ni mpunga eh?
Ni mpunga. Na baba yangu alishia kunipa historia kuwa kwenye hii himaya tunayoingia, wanaimaya huwa wanapenda sana kilimo cha mpunga. Na kilimo cha mfumo huu huwa kinaitwa kilimo cha ngapa. Huwa wanapata faida kubwa sana kupitia kilimo hiki, na mazao yanakuwa mengi sana kwenye himaya yao.
Basi na sisi tukipata hifadhi tutalima.
Twende.
Asa Kipepe, nafikiri tutafanyaje? Na chifu kisha ongea. Na maamuzi yake hamnaga kupingwa. Mwenzio mimi naogopa kukatwa. Hata sitaki.
Subiri nikwambie kitu kimoja. Unajua mimi ni handsome. Kama mimi ni handsome na maneno ya kumlagai mtu, kwa sababu maneno yangu yameshiba vitenzi, viunganishi na mashairi kadha kadha ambayo naweza nikamwambia Kudabashi na akaelewa, mtu wa jitu na jitu na midevu yake, nikamwambia maneno yangu na akaelewa nini manake namwambia. Na wewe usiogope kukatwa, kwa sababu moja kati ya zana yake ni naye mimi. Kwa hiyo shoka lake naye mimi huwezi kukatwa. Mimi sasa cha kukushauri wewe, tuende nyumbani kwangu geto tukapoteze muda kidogo. Njoo.
Asa Kipepe, Vipi chifu akija kutufuma huku?
Hebu twende. Mimi najua jinsi gani ya kumwelekeza.
Heshima kwako mkuu.
Na wewe uheshimike. Binti, eti umemuona binti yangu yule Kazamda?
Sijamuona.
Hujabahatika kumuona? Ulishamuona Kipepe na Kimbugi?
Sijaona.
Na wao pia hujawaona? To shida. Nyambi.
Kinahe baba.
Inatakiwa tuwatafute mpaka tuwaone.
To shida baba.
Tuchage.
Mimi nimekuja kuomba msamaha. Maana najua mke wangu kitu alichokufanyia sio kizuri. Na mimi sijafurahi kwa kilichotokea. Yote anafanya kwa sababu nakupenda. Naomba unisamehe.
Yaani kirahisi tu. Naomba unisamehe. Mimi nimekusamehe. Ila kukusamehe kwangu inatakiwa upange zamu kuja kulala kwangu na kwenda kulala huko kwa mke wako. Na kingine, mwambie mke wako asije akasubutu tena hata siku moja kukanyaga nyumbani kwangu. Umenielewa?
Sawa. Mimi nimekuelewa. Na hiyo zamu nitaanza kuipanga kuanzia leo hii. Wala hata usijali.
Sawa, ndo maamuzi ya kiume.
Kwenye hili kuna uzembe uliofanya. Kwani kukaa chini na mtoto kumwambia ukweli?
Nitaanzaje kumwambia? Na wakati jambo hili tulifanya liwe la siri. Ninachotaka mimi kujua mwanao kampeleka wapi binti yangu.
Kama mwanao ameondoka na mwanangu, basi yuko sehemu salama.
Usalama wa binti yangu upo mikononi mwako.
Otile na Msava wena. Otile na Msava wena.
Samahani dada, sisi ni wageni kwenye hii himaya.
Mnatokea himaya gani?
Tunatoka himaya ya Ngerenge.
Kudabashi.
Ndiyo, himaya ya Kudabashi. Tumekuja kwenye hii himaya, kiufupi hatuna msaada wowote wala hatuna mwenyeji, na tulikuwa tunaomba msaada wako kama unaweza kutupa hifadhi.
Umepata wapi idhini ya kuzurura ovyo katika himaya hii kipindi unajua kuwa mtoto wa chifu amepotea katika mazingira ya kutatanisha? Unajua chochote kuhusu mtoto wa chifu? Uliwahi kumuona popote?
Hapana, sijawahi kumuona.
Mtoto wa chifu amepotea katika mazingira ya kutatanisha sana. Mimi Kipepe na huyu mwenzangu tumepewa mamlaka kumtafuta himaya nzima. Sasa kama unajua na unashindwa kuniambia ukweli, itakuia vigumu, kwa sababu Kudabashi Ngerenge hajawahi kurudisha nyuma maamuzi yake. Alafu mbona kama unanukia mtoto wa chifu? Geuka nyuma.
Na sio hifadhi tu. Usiku mzima tumetembea na kulala msituni, hatujala chochote. Tulikuwa tunaomba msaada wako wa hifadhi na kwanza tupate hata uji tu, maana
Tanga tanga mikongote kalibalanga migongo kalibalanga migongo tanga tanga mikongote kalibalanga migongo.
Sawa, karibu.
Kutanga tanga mikongote kalibalanga migongo kalibalanga migongo.
Nifate.
Kalibalanga migongo kalibalanga migongo. Upita kundamiwe kalibalanga migongo kalibalanga migongo. Kenda kugoroka mama we kalibalanga migongo kalibalanga migongo.
Sie huyu. Unaweza ukaenda. Huyu sie. Na kama angekuwa yeye ningempa adhabu ya kuniletea pepeta kimbo tatu na bwimbwi kimbo moja. Hebu nipatie shoka langu. Shoka langu liko wapi? Sikia, lile shoka nimepewa na Kudabashi Ngerenge ikiwa kama zana ya kwenda kumtafuta mtoto wa chifu. Huwezi kwenda kumtafuta mtoto wa chifu hauna muhuri. Uwe ni kama muhuri. Ile ni zana. Panga la baba achezei mtoto. Hebu leta nitakuzaba.
Asa
Shoka liko wapi?
Kipepe, mimi unanionea tu. Shoka lako si ndio hili?
Nimeliona. Sasa tuendelee na safari kumtafuta mtoto. Hebu twende.
Uzuri wa hii himaya ina kipato kikubwa sana cha mazao. Yaani kiufupi watu wa huku hawana shida sana kwenye swala la kula.
Ni kweli. Maana hata kule nimeona kilimo cha mpunga. Pia ni himaya nzuri.
Na ndio maana hata baba yangu kipindi ananiambia nije kwenye hii himaya alikuwa hana shida kabisa yani. Yaani kiufupi hofu alitoa kwa sababu aliamini nitapata tu chakula japo kwa kuchelewa. Na kama unavyoona.
Inza nikwambile mavano nki okuiza na bandu pakaja.
Ndapasile.
Pofikiringa bali pansitu. Inganga hiji ijangu linga kwa kujoba one jogwa kujoba okaogwe. Upilike. Upilike. Uka kabakole.
Naitwa.
Mfumile poki.
Mnatokea himaya gani?
Himaya ya Ngelenge.
Mnatokea himaya ya Ngelenge.
Huyu nani yako?
Ni dada yangu. Ni dada yangu.
Mmepata hifadhi.